Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa fursa. Awali ya yote nitumie fursa hii kuishukuru kwa dhati kabisa serikali, lakini vile vile nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa maamuzi makubwa aliyoyafanya kukutana na wachimbaji wadogo na kusikiliza kero zao. Lakini jambo la pili, nishukuru Wizara ya Fedha na Wizara ya Nishati na Madini na Ofisi ya AG. Mheshimiwa Spika, tumekuwa na engagement ya siku mbili, wamegive in katika mambo mengi. Mheshimiwa Spika, mimi nitaka nitoe ushauri hasa katika zao la zabibu. Mheshimiwa Spika, tumechukua hatua ya awali ya kutatua changamoto ya zao la zabibu kwa kubadilisha tozo ya excise duty. Nitaka niiombe serikali kwa dhati kabisa. Hii ni asilimia 40 tu ya tatizo la sekta ya zabibu. Asilimia 60 bado imebaki katika gharama za import za component zinazohusika kama input kwenye uzalishaji wa mazao yanayotokana na zabibu kama vifungashio, kama chupa. Kwa hiyo ningeshauri serikali, kwa kuwa tunaanza kujiandaa na mwaka wa fedha unaokuja, ni vizuri kukutana na wadau hawa kwa kina ili tuweze kulinyanyua zao la zabibu vizuri. Jambo la pili ambalo Mheshimiwa Spika nitaka nishauri, kaliongea kaka yangu Dr. Dalali Kafumu. Mheshimiwa Spika, kwa sisi tunaotoka kwenye maeneo ya uzalishaji wa dhahabu tunafahamu hii aliongea kwenye kamati, kwa mara ya kwanza tumeanza kujadili dhahabu baada ya uhuru kwa uwazi. Ni sawasawa na gorilla fighters, mnawatoa porini, sasa mnawaleta waje waweke silaha chini, waache smuggling. Mheshimiwa Spika, ninaomba kwa dhati serikali, wakati mnaenda kutengeneza regulation ya utekelezaji wa mabadiliko ya sheria hizi, ni vizuri mkafanya engagement ya kutosha na hawa wanaojihusisha katika sekta hii ndo ya madini. Mheshimiwa Spika, swala la import license, yani serikali tumeongea nao sana na ninaamini huu ni mjadala, wanaweza wakapeleka additional amendment wakaleta hapa. Hivi kifungu hiki kinasema hivi, naomba ninukuu Mheshimiwa Spika. A person shall not import any minerals without a relevant mineral import permit. Kwa nature ya wafanyabiashara wa madini, Mheshimiwa Spika, mtu anasmuggle kupeleka nje kwa sababu ya gharama za tozo na soko la kwake la ndani. Sasa tujiulize, tumezungukwa na Mozambiki. Mtu kalipua shimo lake, kapata dhahabu yake. Utaratibu ulioko kule ni shida. Kwa nini hii declaration isifanyikie sokoni? Yeye aingie na dhahabu yake, aingie moja kwa moja sokoni, auze. Kwa nini tuna complicate mipaka yetu? Hebu tujiulize swali, wakati Tanzanite yetu inakatiza kwenda Kenya, waliwekewa hizi import license barabarani. Sisi tuna become very holy, wakati sisi tumepoteza sana rasilimali, wenzetu wamefaidika na rasilimali zetu. Ninaishauri tuondoe hii declaration ikafanyikie sokoni. Ni muhimu sana tukifanya namna hii. La tatu, Mheshimiwa Spika, kwenye regulation kule kwenye uchimbaji wa madini ya dhahabu, na Mheshimiwa Waziri wa Nishati wa Madini anafahamu, kule hamna kulipana mshahara. Kule mtu akiingia chini ya ardhi hata miezi 6, siku akizalisha wanagawana mifuko. Huyu hana PML, hana dealer license, hana broker license. Kwa hiyo yule mchimbaji aliyoko kule Nyoka akikrash vidhahabu vyake, akipata vidhahabu vyake vidogo anaweka mfukoni. Hapa katikati hana leseni yoyote, yeye kavumbua Nzega, anataka kurudi Dodoma nyumbani kwao ndio akauze. Anaweza kukamatwa na polisi, anaweza kufanya nini? Kwa hiyo mimi nashauri tutakapoenda kutengeneza regulation, tunayo dealers license, brokers license, PML. Ni vizuri waangalie namna gani hawa wachimbaji wadogo wanaweza kufanya biashara yao bila kuondolewa, bila kuwekewa vikwazo. Otherwise, naishukuru sana serikali kwa hatua hii iliyochukua.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana.